Mtoto mmoja alitaka kumwondoa na kumweka mbali na uso wake mama yake mzee kikongwe. Aliazimia na kufanya hicho, akambeba katika bega lake na kuanza safari ya kumpeleka katika moja ya milima ili amwache huko na apate kufia huko. Lakini katika mwendeleo wa safari ya mtoto huyu alipita katika njia tofauti, akapita ndani ya mapori na misitu yenye miti na majani yake. Lakini kumbe mama huyu katika bega la mwanaye alikuwa akikata baadhi ya matawi na majani yawezayo kisha kuyatupia njiani. Basi mtoto huyu alipomfikisha katika mlima huo alikuwa ni mwenye kumweka chini kisha na kuamka na kugeuka kurudi alikotokea. Lakini mara ghafla alipigwa na mshangao na kupatwa na wazimu kwa kujua ya kwamba njia kishapotea na hajui ni wapi pa kurudia. Lakini mama yule kwa upole na huruma alimuita mwanaye, ewe mwanangu, kwa hakika mimi nilihofia ya kwamba wakati wa kurejea kwako waweza kupotea njia. Kwa maana hiyo basi nikawa ni mwenye kukata baadhi ya majani na matawi na kuyatupia njiani, ili utakaporejea, ili upate kufuata athari ya hayo majani na uweze kufika. Ewe mwanangu, fika kwa salama. Mtoto yule macho yake yalijawa machozi na kuirejea nafsi yake kwa majuto ya yale aliyoyatenda, kisha na kumrejea mama yake na kumbeba kwa ukarimu kabisa na kurudi naye nyumbani. Tizama wazazi hawa wanavyotufikiria kwa mengi mema na ya kheri. Leo hii ni kwa nini sisi tuwafikirie kwa mabaya na ya shari? Mazingatio mpaka hapa ni kwamba wazazi hawa tambua ya kwamba kama bado unao ni mfano wa macho mawili, liondokapo moja basi hupungua kasi yako ya kutizama kwako, na yaondokapo yote mawili basi huwa kipofu katika njia yako. Basi kwa maana hiyo ni kwamba kama unao wazazi wako katika dunia hii, mmoja au wawili, emu kimbilia kuwafanyia wema wazazi hawa, kwani ndio siri ya mafanikio yako duniani na akhera yako. Vile vile hata kama wamekushaondoka wazazi wako, bado ni wenye kuhitajia wema wako, kwani anasema sallallahu alayhi wasallam, idha mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu, atakapofariki, atakapokufa mwanadamu, basi hukatika ujira wa mambo yake, illa min thalathati ashiya, isipokuwa haukatiki ujira wa mambo matatu. Miongoni mwa mambo matatu hayo akasema, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema mwenye kumwombea yeye. Kwa maana hiyo tuwe ni miongoni mwa watoto hao wema wenye kuwaombea wazazi wetu, na vile vile pia tuzidi kuzichukua sababu za kuweza kuongoka na kwenda katika njia iliyokuwa sahihi wanetu, huku tukizidi kuwahusia usiku na mchana ya kwamba tuondokapo basi wawe ni wenye kutuombea dua na wawe ni wenye kutufanyia mazuri baada ya kuondoka kwetu. Usiwasahau wazazi wako wametangulia, basi zidi kuwafanyia wema, bado wako hai, tambua ni mfano wa macho mawili, basi walinde na watunze na zidi kuwafanyia wema. Na muomba Muumba mbingu na ardhi atujalie tuwe ni miongoni mwa hao wawafanyiao wema wazazi wao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.